Ni nini? Mara jana umeumia, leo tena umeshakuwa mwizi sasa hivi.
Hizi ni changamoto ninazopitia.
Kwani sasa hivi una matatizo gani? Kazini umesimamishwa kazi. Mtaani huku nasikia wanakuitia mwizi. Mara yani mambo ya ajabu ajabu, tafara ni chungu mzima. Una tatizo gani?
Hapana. Kiukweli mpaka dakika hii mimi sijitambui. Na sielewi mimi ni nani. Na kila kukicha usiku matatizo, asubuhi kukicha matatizo, kama vile ulivyoniona asubuhi mpaka dakika hii unavyoniona. Yaani kifupi mimi sielewi ni kitu gani kilichonikuta mimi. Mpaka yule dada ananivamia pia simjui na yeye anijui. Lakini nashangaa kunitilia mimi ni mwizi.
Kwani wewe dada umfahamu?
Simfahamu mimi na sidhani kama mimi ananijua.
Imani wanakengea sio umevurugwa huko na mambo yao. Maskini. Wangekuua unajua.
Yaani kote kuzalishana, yaani sio nimekuta na tatizo gani?
Sasa mimi nisipojua una tatizo gani nitaanza wapi, nitamalizia wapi kukusaidia? Nieleze matatizo yako mimi nikusaidie.
Kiukweli kabisa ningekuwa nina matatizo ningekueleza. Mpaka dakika mimi sielewi ni kitu gani kilichonikuta mimi. Kama vile kazini unavyoona na matatizo mengine yanayonikuta kama haya. Kwa hiyo kiukweli kabisa laiti ningekuwa najua mimi niko na tatizo gani, ningekueleza uweze kunisaidia. Sitambui chochote.
Mungu wangu, sasa sijui itakuwaje.
Umesikia? Ila nikwambie kitu kimoja. Sisi ni binadamu. Na siku zote binadamu ameumbiwa changamoto kama hizi na matatizo kama haya. Ila usijali. Itafikia mwisho, itafikia wakati ataisha tu. Sawa?
Sawa, lakini pole kwa changamoto.
Kidoti.
Mama
Ndamu pia kuingia ndani. Kwani tukae.
Mbona unaishia nje?
Hakupendeka kwa mkuu.
Vipi kwa mwana?
Hata sio kweli. Kwanza nipe pole.
Pole ya nini sasa?
Shoga yangu, unakumbuka niibiwa simu?
Ndio.
Hasa leo katika pita pita yangu, huku nakwambia, Mungu sio Sumari. Nakutana na yule mwizi. Nikamjazia watu nane. Hey. Cha ajabu kumbe si.
Unaweza ukaua shoga. Sasa wangepiga mkakati ungemuumiza au hata kumuua ingekuwa afu sie. Unaacha kwa yeye ndo mwizi?
Hilo nalo neno. Kwa aibu nakwambia pale sehemu ya tukio naondoka huku naangalia nyuma. Maana raia wana hasira kali. Sauti moja tu ametoka umati wa Muhammad. Sasa mimi pale ndo ningejulikana mimi muongo, wangeniua.
Yaani ngekufa wewe.
Hey. Haki ya Mungu.
Sipati picha hiyo njiani uko naenda.
Yaani hakuna kusubiri.
Mzee wangu, naomba nisamehe.
Nikusamea wakati tunafanya makusudi?
Ni bahati mbaya tu mzee wangu.
Bahati mbaya hii eh?
Ni kweli. Kwa hiyo nimekukosea mzee wangu. Nisamehe tu.
Hii njia sio mara ya kwanza watu tunapita. Na hapiti mtu mmoja njia hii. Tunapita watu zaidi ya watatu tunapishana. Lakini wewe leo hii unashindwa
Mzee wangu, naomba nisamehe. Kijana wako na matatizo. Ndio maana unaona niko hivi.
matatizo yananigonga hiyo mlio unasema matatizo.
Ni kweli mzee wangu, ni bahati mbaya nimekugonga, lakini natumaini hujaumia. Naomba unisamehe kwa hilo.
Kwa ulivyonigonga kwa umri wangu mimi ulitaka niumie, wewe ndio jisikie raha, si ndio hivyo?
Hapana. Kiukweli kabisa mzee wangu, mimi sikutarajia kabisa nikugonge. Kwa hiyo naomba tu unisamehe kijana wako.
Hata kama ulikuwa na matatizo kiasi gani. Hiki sio chumba. Kama chumba kingekuwa cha kwako wewe una uwezo kwamba uingie na viatu, uingie na soksi utajua wewe. Lakini hii njia unavyopita lazima ujue kwamba nakutana na watu wenzangu. Wewe unakuja unafanya unavyotaka wewe. Umri wako kunigonga mimi umri huu. Kila siku mtu tunapita, watu tunapishana mpaka watu watatu. Wewe na mimi wawili tunashindwa kupishana hapa.
Ni kweli mzee wangu. Siko sawa, tunaomba unisamehe kwa hili.
Wewe ulikusudia. Hiki ulichokifanya hapo ulikusudia.
Sijakusudia mzee wangu. Naomba unisamehe kwa hilo.
Kuwa na akili timamu. Hii njia sio chumba kusema kwamba labda unafanya unavyotaka, ukiingia na viatu, ukiingia na soksi. Hii njia tunapita wengi. Sio lazima kwamba unapopita humu uchukulie kama njia ya kwako. Na umri huu unanigonga mimi, umri huu.
Sawa mzee, nimekosea.
Kunigonga umri huu umekosea eh?
Mzee, nataka nizungumzeje? Kiukweli nimeomba msamaha. Nimekosa mzee wangu, naomba unisamehe.
Sawa. Ila kuwa na akili. Hii njia tunaitumia wengi.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Unanigonga mimi?
Dada. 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 Una shida gani?
Wewe acha tu mdogo wangu.
Niache nini sasa?
Unamjua rafiki yangu Sodo?
Eh, namjua.
Sodo ana matatizo.
Matatizo gani?
Leo asubuhi nimempelekea barua ya kusimamishwa kazi, nikamkuta ameumia. Namuuliza amefanyaje, hasemi. Baadaye kidogo nilimkuta anapigwa. Inasemekana kwamba ameiba simu.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi dadangu na marafiki wezi?
Hapana. Navyomjua Sodo sio mwizi, itakuwa amemsingizia.
Kwa hiyo
natamani sana kumsaidia, lakini sasa hata anieleze na matatizo gani?
Yaani dadangu sio msaidiaje. Ila kiukweli kabisa matatizo ameumbiwa binadamu. Afu sikute ni matatizo tu yamemkuta kwa muda. Jaribu kuwa karibu naye na kumshauri rafiki yako, atakaa sawa tu.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Haya. Basi mimi nipo ndani.
Sawa.
Mwanangu ninguye, mwanangu ningunungu, pita mwanangu vipi?
Fresh kidogo.
Pita mwanangu, vipi mwanangu? Shwari.
Mwanangu sio fresh wala nini?
Vipi ndugu yangu? Mwanangu nungu. Mwanangu mwenyewe.
Yaani mwanangu kila kukicha mimi matatizo. Yaani ninavyokuambia hivi yani usiku wa kuamkia leo, yaani mimi sikupata usingizi kabisa.
Ndugu yangu. Yaani wewe kila siku mimi nakwambiaga, yaani kila siku nakueleza. Wewe unajua kila kitu, nakueleza kila siku neno hilo moja. Eh bwana, ile nyumba unayoishi sio nzuri ndugu yangu. Umeona? Fanya mpango uame, utaki.